Wenye mungali munasema munapendaka kuolewa, mara hapa mchagule mzuri, msikuwa tu mnasema tunapenda wale mwenyeko tayari ndio anatubeba. Kuko umwa kabisa mwenye aliolewa na bwana mwenye apendake. Kila usiku saa 8 saa 10 wala saa 5 ya usiku anatosha wanake kusura, kisha naanza lia yo. Huyu ndio ningeolewaka nalo kabisa. Sasa nake anashutuka naambiwa huko nalia, anasema mimi naloto unakufa baba. Wana akasema hapana, ndio hivi mzuri. Siku bibi aliweka mimba. Akakuwa analamkia kila siku kumamombi asubuhi kwa pastor. Pastor anambia nikulombea nini tena? Baba nisaidie. Huyu mtoto mwendazara sifanane babake. Wewe peke unaona usura wa babake akakuwa afia hata olewaka. Niombe jo pastor kwanza naombea mama. Mtoto fanana mama, mtoto fanana mama. Baba naye iko naenda sukuma kumama nakuta pastor kwa sema mtoto fanana mama. Akauliza jo nafanya mama afu mama ndio alitiaka mimba. Ndio pastor akamwibia sekere basi baba ataka ni wewe. Haujiangalia yake mkiona unaweza penda watoto wakufanane kabisa. Wewe baba katoka pale akasema bunyumba inaishi.